E bwana, kama kawaida yetu tunapita mitaani kutana na mashabiki wa timu mbalimbali za huko barani Ulaya ama Europa kuzungumzia michezo mbalimbali ya ligi mbalimbali huko barani Ulaya, lakini kupitia DStv pekee unapata fursa ya kuangalia mechi mbalimbali. Sasa hakikisha umelipia kifurushi chako kubonyeza nyota 150 53 alama ya reli. Kwa uwepesi kabisa unalipia kifurushi chako uweze kuangalia michezo mbalimbali ya ligi mbalimbali huko barani Ulaya. Nazungumzia La Liga, EPL, Serie A, hiyo yote inapatikana kupitia DStv pekee. Kwa hiyo hakikisha umelipia kifurushi chako, na weekend hii kutakuwa na michezo mbalimbali, lakini kabla sijazungumza michezo hiyo, katikati mwa juma hapa kulikuwa na mchezo wa Champions League, UEFA Champions League, ambako timu mbalimbali kutoka barani Ulaya zilicheza na michezo hiyo huonyeshwa kupitia DStv pekee. Kwa hiyo michezo hiyo ilichezwa, tukashuhudia Manchester United ikashinda 2-1. Sasa leo nakutana na shabiki wa Manchester United azungumzie mchezo wao dhidi ya Villarreal, manyambizi wa manjano. Katika huo mchezo of course Ronaldo aliokoa United. Kwa hiyo nakutana na shabiki wa Manchester United azungumzie huo mchezo. Kwanza atajitambulisha yeye ni nani na aliuonaje mchezo. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Moshine TZ.
Okay, United imeshinda 2-1 jioni sana, mchezo ulionaje?
Mchezo ulikuwa ni mgumu, ni mgumu sana.
Inaonekana bila Ronaldo nyie hampati matokeo mazuri hivi karibuni. Asipokuwa yeye kwenye uwezo wake mzuri, timu inashindwa kupata matokeo.
Ni kweli kabisa, Ronaldo ni mchezaji mkubwa. Yaani Ronaldo hata asipokuwa na kiwango, jina lake tu linacheza.
Shida nini kwenye timu yenu? Kwa sababu mmefungwa kwenye mchezo wa Carabao Cup dhidi ya Aston Villa mkafungwa, jana mmeshinda kwa tabu sana. Shida nini mmeshindwa kupata matokeo mapema?
Mimi nadhani kocha tu jinsi ya kupangilia wachezaji ndo anakuwa anafeli.
Una maoni gani sasa, mpange nani katika eneo gani ili mpate matokeo zaidi?
Issue kubwa Manchester United hatuna namba 6. Yaani holding midfield hatuna.
Kina Fred na Scott McTominay wapo.
Yaani kama Fred ni anaforce tu, lakini Fred kiuhalisia sio namba yake ile.
Haya, sasa mchezo wenu wa weekend dhidi ya Everton ya ambayo ina mabadiliko makubwa, imebadilisha kocha, mnakutana nao. Mchezo huo unauonaje?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini na imani tutashinda.
Kitu gani kinakupa nafasi kubwa ya kuonyesha kwamba mnashinda? Kitu gani kinakushawishi kusema kwamba mnashinda hiyo game?
Kwa Everton na Manchester United, hata ukiangalia kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, si tuko juu zaidi.
Mchezo mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi Rafa Benitez, kocha mwenye experience kubwa, uzoefu mkubwa, sasa yuko na Everton. Ole Gunnar Solskjaer CV yake na Rafael Benitez vitu viwili tofauti. Uone kwamba inaweza ikawa changamoto kwenu?
Ni changamoto itakuwepo, lakini sisi tuna wachezaji wa kuamua mechi, yani wa kuamua mechi na wakati na Everton tunao wachezaji wa kuamua mechi.
Lineup yako unaionaje siku hiyo? Nani anaanza, nani anakaa benchi?
Akishaanza Ronaldo tu wengine
Kwa hiyo ni Ronaldo peke yake.
Ronaldo
Anacheza Ronaldo peke yake
achana tu peke yake, lakini Ronaldo ni muhimu sana.
au sio?
Yani amalize dakika zote 90, najua tutapata chochote.
Ronaldo ni muhimu sana, amalize dakika zote 90 watapata wanachokitaka. Hao ni mashabiki wa Manchester United ambao wao na Ronaldo wao wanatamba kwelikweli, wanaamini kwamba inawezekana akawafikisha katika ile nchi ya ahadi, kuanza kukusanya mataji. Kwa hiyo ni shabiki wa Manchester United, nimezungumza naye kuhusiana na timu yake. Kwa hiyo muda si mrefu nitakusogezea shabiki wa timu nyingine za huko barani Ulaya naye azungumzie michezo yao iliyopita na mchezo wa weekend. Bila shaka tutakuwa na mashabiki wa Liverpool, Arsenal, Chelsea. Kwa hiyo nikukumbushe tu michezo hiyo ya weekend itakuwa ni kati ya Chelsea dhidi ya Southampton, lakini Arsenal dhidi ya Brighton and Hove. Arsenal watakuwa ugenini katika uwanja wa The American Express Community Stadium katika uwanja wa Brighton and Hove, lakini United watakuwa katika uwanja wa Old Trafford kama kawaida, watacheza dhidi ya Everton, lakini Manchester City dhidi ya Liverpool, Liverpool wakiwa katika uwanja wa Anfield. Kwa hiyo hiyo ndio michezo ambayo itachezwa weekend hii, na michezo hiyo utaipata kupitia DStv pekee. Hakikisha umelipia kifurushi chako. Nitakusogeza kwa shabiki mwingine wa timu zingine huko barani Ulaya azungumzie timu yake kule katika mchezo wao ya weekend.
Yes, kama kawaida nilikwambia nakusogeza kukutana na shabiki wa timu nyingine. Nakutana na shabiki wa Arsenal ambaye yeye tutazungumza kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Brighton and Hove, watakuwa ugenini. Atajitambulisha yeye ni nani na kwa nini anaamini timu yake itapata matokeo dhidi ya Brighton. Faza, mambo vipi?
Safi bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sadi Omari Lendika.
Bila shaka wewe ni shabiki kindakindaki wa Arsenal Zegana.
Yaani vibaya mno. Yani ni mpenzi mpenzi kupitiliza.
Toka enzi za mzee Arsene Wenger huko.
Yani huko wacha huko tu. Kabla hata Wenger nilikuwa naipenda kwa sababu ya mpira wake yani.
Mpira wa chini.
Wa chini. Hata kama nikifungwa lakini nariziki ile.
Haya. Okay.
Basi.
Arsenal mmeanza ligi sasa mara baada ya kuanza kwa kusuasua.
Tumeanza ligi juzi. Tumeanza ligi tena vibaya na leo Utaniambia matatu tunapiga leo.
Mnawapiga Brighton na magoli matatu.
Matatu ya.
Ukiangalia Brighton wao wako juu, wana alama 13 tofauti na nyinyi mna pointi 9.
Haijalishi wakubwa wako juu, mani walikuwa juu, hao wanaanza kushuka sasa. Lakini sisi tumeanza ligi.
Silaha yenu iko wapi sasa hivi?
Sasa hivi silaha yetu tu yuko Saka pembeni, pembeni yuko Pepe, katikati yuko mwenyewe Abinai Abraham, yuko fresh.
Aubameyang.
Yuko fresh na huku nyuma ukija namba 3, yule mtoto mmoja anafunga Pepe, pili ana la tatu la pili anafunga namba 7 yetu huyo Saka.
Kwenye goli hizo tatu nani anafunga?
Alafu namba la tatu anafunga Aubameyang.
Kapteni anamaliza kazi.
Anamaliza kazi.
Kwa hiyo una wasiwasi na Arteta sasa hivi kwenye timu?
Yaani Arteta alinishtua kidogo, lakini ile mechi ya juzi na Spurs, nilimpenda zaidi.
Kwa hiyo salamu kwa Brighton, mnawaua. Na
Kila sababu ni bao tatu nimekwambia.
bila shaka utaangalia kupitia DStv.
Ai, mapema mno.
Mapema kabisa.
Kabisa. Lazima ndani ya nyumba.
Haya, shukrani sana. Faza amemaliza hivyo, ni shabiki wa Arsenal na mchezo huu utaonekana kupitia DStv pekee. Kwa hiyo hakikisha umelipia kifurushi chako ili uweze kupata fursa ya kuangalia mchezo huo na michezo mingine yote ya ligi kutoka nchini England, EPL na ligi zingine zote. Kupitia DStv utapata fursa ya kuangalia mchezo mwingine mkubwa kabisa jumaa hili, mchezo ambao utakutanisha kati ya Manchester City dhidi ya Liverpool. Liverpool wako nyumbani katika uwanja wa Anfield, wanawakaribisha Manchester City, mchezo mkubwa kabisa. Kwa hiyo hakikisha umelipia kifurushi chako kupitia DStv kwa kubonyeza nyota 150 53 alama ya reli kwa uwepesi kabisa, kirahisi kabisa uweze kulipia na kupata matangazo hayo ya mchezo huo live kabisa bila chenga, kwa kiwango angavu kabisa kupitia DStv. Kwa hiyo Liverpool watawakaribisha Manchester City, na hapa nikutana na shabiki wa Liverpool ambaye nitamuuliza, atajitambulisha pia yeye ni nani na kwa nini anaamini timu yake itapata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Manchester City. Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Chazi maarufu kwa jina la MJ Kopozi.
MJ Kopos. Kaka, mnacheza na Manchester City. Liverpool sasa hivi mnaongoza ligi, mna pointi 14 na Manchester City wana pointi 13. Mchezo unadhani utakuwa una ugumu kiasi gani?
Kwanza labda mimi nihamie kwa upande wa timu yangu kutokana na matokeo mazuri tuliyopata hapo juzi, naiamini timu kwa sasa hivi tuko vizuri sana, na ukiachana kipindi cha nyuma tulikuwa tuna majeruhi, lakini naamini kwa sasa hivi yani tuko vizuri sana, na Jumapili hiyo tunaenda kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia Liverpool mpira wanaocheza sasa hivi, Liverpool sasa hivi wanacheza kitimu. Ukiangalia kila mchezaji jinsi anavyocheza, unajua kabisa hapa kuna kitu ndani yake kinaendelea. Kwa hiyo mimi na imani na timu yangu na tutapata matokeo. Man City kwetu sisi ni nani tu, hawana lolote. Na huyu Guardiola safari hii kwa mimi ninavyoona moto wa Liverpool sasa hivi, yani gari imewaka kweli kwa safari hii.
Kwa safari gari limewaka. Manchester City wametoka kuwafunga Chelsea. Chelsea ni miongoni mwa timu ngumu sana msimu huu kwenye ligi ya England. Na nyinyi mlivyocheza na Chelsea, licha ya wao kuwa na kadi nyekundu, lakini mlionekana kupata shida sana, na hao wametoka kuwafunga Chelsea ambao pia nyinyi mlipata shida. Hii haikutishi?
Mimi hainitishi hata kidogo, kwa sababu Chelsea ni Chelsea, Liverpool ni Liverpool, Man City Man City. Kwa hiyo mimi naamini timu yangu. Umeona bwana, kwa upande mashabiki wa Liverpool wote sasa hivi tunatembea kifua mbele. Timu imeimarika, timu iko vizuri, majeruhi hakuna. Kwa hiyo labda tu niseme kwamba kwa upande wa Liverpool au Chelsea, Chelsea sasa hivi ni kama wamepata bahati tu. Ukisema kwamba timu ina muunganiko kwa upande wa Chelsea, kwangu mimi siamini. Lakini turudi nyuma hapo awali kwa upande wa Liverpool, Liverpool ilikuwa inasumbua na majeruhi wengi, ilifikia mpaka wakati yani kocha mwenyewe anapata wakati mgumu wa kuchezesha kikosi. Unaona, hata nyinyi wenyewe mashahidi mko mnafuatilia mechi. Lakini kwa sasa hivi Liverpool ukiangalia mwenendo wake unavyoenda, ni timu ambayo kila kukicha inakuwa na inapanda. Man City anaweza kupa leo matokeo, kesho asikupe matokeo. Lakini Liverpool ni timu ambayo kabisa unajua kabisa kwamba leo tunakupata matokeo. Hata kama ikitoa sura, lakini unaona timu imecheza, ni kitimu. Kwa hiyo mimi ni shabiki ambaye naiamini timu yangu ya Liverpool, ni timu ambayo inakupa matokeo, ni timu ambayo kwa kweli ni timu nzuri sana ambayo yani naamini, yani sio niseme Kwa mimi goli 3.
Mnashinda ngapi sasa? Nani na nani anarudi kimiani? Kuna Mo Salah au?
Kwa mimi nitaanza na Mane. Akikosa Mane kuna mtu mmoja huyu anaitwa nani huyu mwenye mishuti juzi kafunga nani huyu? Anderson. Mimi namwamini sana Anderson. Anderson ni mtu ambaye kiukweli nimemfuatilia sana game zake nyingi.
Ni mtu ambaye ana uchungu na timu. Unaona bwana?
Mzalendo halisi.
Mzalendo halisi yule. Kwa hiyo mimi nampa nafasi Anderson. Na Salah sio ikategemea kama atafunga, lakini kuna watu kama nimewachungulia.
Ndio anawapa matokeo hivi karibuni Salah kwenye ligi.
Ndio, lakini kwenye mechi kama ile ni kama dabi. Unaona bwana? Kwenye dabi usitegemee kwamba masuperstar wakafunga, wanakuja kufunga watu tofauti kabisa. Ila kiukweli ndio maana kama nilivyosema awali, Liverpool inacheza kitimu. Yoyote atakayefunga kubwa tupate matokeo.
Tunaangalia kupitia DStv, bila shaka mapema kabisa kupitia DStv utashuhudia huo mchezo.
Ndio, mapema tu.
Au sio?
Na mimi mwenyewe ninaweka mpunga kama ulivyonikuta hapa, naenda kuweka mpunga maana nikiamini timu yangu itanipa hela.
Poa poa, shukrani sana. Haya, shabiki wa Liverpool huyo ana imani na timu yake, kwa hiyo yeye anasema kwenye mechi kama hizi ategemee kuona Mohamed Salah akifunga, wanafunga watu ambao wategemee, kwa sababu hizi ni mechi kubwa, ni kama dabi kwao. Kwa hiyo mchezo utakuwa live kupitia DStv pekee, na uzuri wa DStv bwana, mchezo huo unaweza ukaufuatilia kwa kutumia unaweza kufuatilia mchezo huo kwa kuchagua matumizi ya lugha ambayo unaitaka wewe. Kwa hiyo kwa upande wa Kiswahili kupitia DStv tuko vizuri. Kwa hiyo unaweza kufuatilia matangazo hayo kupitia lugha ya Kiswahili, yani kwa njia ya commentator wale kwa Kiswahili kabisa, ambako watakurahisishia kuweza kuelewa kile ambacho kinaendelea uwanjani. Kwa hiyo tuna watu makini kabisa ambao wanaweza kuhakikisha zoezi hilo linakwenda sawa. Kwa hiyo hakikisha umelipia kifurushi chako ili uweze kuangalia michezo yote ya EPL juma hili, Liverpool na Manchester City, Arsenal na Brighton, Manchester United na Everton, lakini vile vile Chelsea watakipiga dhidi ya Southampton. Kwa mara nyingine tena nakutana na shabiki wa Chelsea ambaye yeye nitazungumza naye, japo Chelsea wamepoteza kwenye mchezo wa Champions League dhidi ya Juventus, lakini wanarejea katika mchezo wa weekend watakipiga dhidi ya Southampton, watakatifu hawa Southampton kutoka St Mary's. Kwa hiyo wao watakipiga dhidi ya Chelsea na Chelsea watakuwa na uwanja wa nyumbani darajani Stamford Bridge. Kwa hiyo mchezo huo utakuwa wa kuvutia kwa kifupi, kutokana na aina ya timu zote mbili, jinsi mpira unavyocheza na kadhalika. Kwa hiyo nakutana na shabiki wa Chelsea, ataniambia anaitwa nani. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Dr. Manangwa.
Bila shaka washabiki wa Chelsea.
Lili kabisa, upo sahihi.
Yeah, Chelsea imefungwa na Juventus. Mnaelekea katika mchezo wenu dhidi ya Southampton, mbio za ubingwa sasa hizi, na ukiangalia mchezo wa mwisho mlifungwa na Manchester City. Matarajio yakoje kwenye mchezo wenu dhidi ya Southampton?
Kwanza niseme Chelsea kama Chelsea ni timu moja na ina ubora, hiyo haipingiki. Ni timu ambayo ina viwango, umeona, na kama kuna mistake zinazotokea wanasemaga kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani, lakini Chelsea ni mshindi tu kwa vyovyote vile.
Okay, kwa hiyo unadhani mtashinda magoli mangapi sasa?
Yes. Yaani machache sana, nafikiri hata tano, yani tano ni machache sana, machache sana.
Hayo ni machache. Lukaku anarudi kambani au mangapi Lukaku anafunga?
Mengi, yani mengi. Sitaki kuongea sana, naweza nikaonekana kama vile mimi na mambo mengi, lakini niseme tu kwa kifupi kwamba Chelsea ni timu ambayo inajielewa na ina ubora na ina wachezaji ambao wako vizuri na magoli ni majawabu ya Chelsea.
Okay, kwa hiyo ubingwa msimu huu mnauchukua lakini.
Of course. Yani kama wote, kama wote.
Mmefungwa Champions League, ubingwa mtapata EPL kweli?
Ndio maana nikasema kwamba asikubali kushindwa si mshindani, lakini nakwambia kwamba Chelsea ni timu yenye viwango na hii tunachukua ushindi ni lazima.
Okay, shabiki wa Chelsea huyu anaamini kwamba timu yake ni timu yenye viwango na ubingwa anachukua. Una cha mwisho kuzungumzia timu yako?
Niseme tu kwamba mashabiki wa Chelsea kwamba kuna maneno mengi yanasemekana mitaani huko, lakini msimamo wetu ni ule ule kwamba Chelsea ni timu strong na ushindi bam bam. Kwa hiyo macho macho kuruninga kupokea ushindi. Big up
Kupitia DStv pekee tutashuhudia huo mchezo.
kabisa, DStv number 1.
Okay, shukrani sana DStv number 1 kama alivyokamilisha hivyo shabiki wa Chelsea, na kweli DStv ni number 1 kwa ligi mbalimbali huko barani Ulaya, ukitaka La Liga, ukitaka EPL, ukitaka Serie A, lakini babu kubwa ya yote ni Champions League ambayo inaonekana kupitia DStv.
Bora.
Kwa hiyo mashabiki wamejimombafai, wamejitamba kuhusiana na michezo ya weekend, lakini michezo yote itakuwa live weekend hii, michezo mingi kwelikweli kupitia DStv pekee. Kwaheri kwa sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.